Tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ametoa wito kwa viongozi katika serikali mpya kutekeleza mikakati madhubuti ili kukabiliana na ubadhirifu wa pesa za miradi. Mwambire alisema hili litahakikisha kwamba miradi watakayoanzisha litakamilika. Akiongea alipokuwa akizuru eneo bunge la Ganze ambapo alihudumu kama mbunge, Teddy Mwambire alidokeza kwamba miradi inayoendelea haijakamilika kutokana na ukosefu wa uwajibikaji na mshikamano kuhusu wizi wa fedha za umma.
Viongozi ambao wanaingia kwa sasa, ningependa kuwashauri kwamba wajaribu kuwa na mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba miradi ambao wanaanzisha inakamilika, wawekee fedha za kutosha, kwa sababu wakati niliingia nilipata kulikuwa na miradi mingi ambayo ilianza, mingine ilianza mwaka 2004 mpaka mwaka wa 2017, yote ilikuwa imekwama katikati, mingine kwa vyanzo, mingine pesa imepotea, ni majina tu. Hata mradi wa shule ya upili ya Dida kuna kama takriban milioni kama 2 ambazo zilipotea kwa huu mradi, na ilikuwa hajui ilienda wapi, lakini katika kumbukumbu inaonyesha kwamba kuna hundi ya milioni 2 ambayo ilikuwa imetolewa kuanzisha shule ya upili ya Dida na ikawa haiko. Kwa hivyo hatutaki kuwa na masuala kama hayo, tunataka tuhakikishe kwamba pesa ambazo zinakuja zinatumika kikamilifu na zinasaidia kukamilisha ama kuanzisha na kukamilisha miradi ya umma. Kwa hivyo nina uhakika kwamba pale ambapo nimeachia, nimeachia kwa mikono safi na nimeacha kwa njia ambayo iko sawa sawa. Sitarajii kwamba baadaye tuje tusikie kwamba kuna miradi mingine imeachiwa katikati au mingine imekuwa hewa, basi itakuwa ni kwa watu wengine. Lakini huu ni wakati pia kwa wakazi wa Ganze waweze kuelekeza mahali popote ambapo pengine kuna pesa ilisemekana imeenda na hakuna mradi ambao uliweza kukamilishwa ama kuanzishwa kama ilivyokuwa inapendekezwa, wajitokeze waseme hapa pesa yake iko wapi.